Sasa ukarabati wa uwanja wa Kirubia ulioko katika kaunti ya Tharaka Nithi unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 4 ijayo. Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Elijah Mwangi amezuru uwanja huu ambao na ukarabati wake umekwama kwa miaka 10 sasa tangu awamu ya kwanza kuisha. Uwanja huu utakuwa na uwezo wa mashabiki 2,000. Utakamilika kujengwa Aprili mwaka ujao. Wakati huo huo, Mwangi amesema kwamba serikali itajenga akademia 2 katika kaunti ya Tharaka Nithi pamoja na uwanja wa mashabiki 10,000.
What you need to replace. Does the cost, isn't it cheaper?
You may not actually where the goodness is,
It is like this is what you need to replace.
A stadium being a site for 10 years means very many youths who could have been something out of this stadium are now something else. Those who would have been athletes that are representing us in national or international events.
Through Sports Kenya, we identified a contractor who is working, as you have seen, on those areas. Well, we feel that we can expand partly on the presidential pavilion so that we can accommodate more people, such that in the event now to that magnitude, it can happen here.
Maelfu ya mashabiki.